Alioletwa duniani na Mwenyezi Mungu, ujue Mwenyezi Mungu anampenda, ndio maana akamleta duniani. Na kila mtu amemwandikia siku yake, kuna siku atafanikiwa. Yaani atatangulia tu mwenzako. Ukiona mtu kama na maendeleo, mwambie wewe umetangulia tu. Mwambie ni wewe umetangulia tu. Lakini amini ya kwamba zamu yako inafika. Mimi nimeanza kuwaso muziki tangia mwaka 99. Mtu nikikwambia hivyo amini. Mwaka 1999 au 99 na miaka 10 naso na muziki. Kutoka 99 nimetoka 2009. Yaani miaka 10 mbele. Nimesugua gaga, nimekutana na kila changamoto ya kunikatisha tamaa kwenye maisha. Ila nikasema mimi siwezi kukubali mpaka nitoboe. Kwa hiyo wanangu mliokuwa hapa, najua kila mtu ana changamoto tofauti tofauti. Kila mtu atawe na mafanikio gani ya changamoto. Amini ya kwamba kesho yako ipo. Amini ya kwamba kesho yako ipo. Ukiona mtu kafanikiwa, usimkunjie. Wewe amini katangulia tu. Afu mwambie wewe umetangulia, mimi nakuja. Lakini mafanikio wanangu, kuna vitu yanataka. Kwanza yanataka usikate tamaa. Yanataka uwe na discipline kwenye kazi au kitu unachokitaka. Yanataka ukubali manyanyaso, kwa sababu kwenye kupambana kuna manyanyaso ujue. Uwe mvumilivu. Yanataka umheshimu kila mtu, mkubwa na mdogo. Yanataka umuombe sana Mwenyezi Mungu. Kuna mwaka kuna mtu alikujaga nyumbani. Mimi zamani sio muongo, sio kama nilikuwa mtu wa kumuomba Mungu sana, hapana, nitakuwa muongo. Zamani sikuwa najua. Akaja mwanangu akanambia, jamani, ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa. Wallahi mimi nakuapia. Alipotoka mimi nilikuwa kila, yani lazima niende kuswali. Nikienda kuswali sina hela nyingi, natoa shilingi 100 yangu, ila hiyo shilingi 100 yangu, hayo malalamiko naweka kwenye 100, Mwenyezi Mungu anasema huyu bwana. Ha. Kwa jamani, inawezekana usio na fedha nyingi, shilingi 50, 20, 100 ichukue. Afu ilalamikie sana, afu itoe sadaka. Wewe mwambie tu Mwenyezi Mungu kile unachokitaka. Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwenye hili na hili, natamani kupata hichi na hichi, nashindwa kwenye hivi na hivi. Mwenyezi Mungu, wewe ndio muumba ardhi na mbingu, wewe ndio mwezesha wote. Asikwambie mtu kila ufanikiwa, hakuna mganga, hakuna nini, watapeli watupu, Mwenyezi Mungu tu. Lakini lazima tuheshimu wazazi wetu, lazima tuheshimu viongozi wetu, lazima tuheshimu wakubwa zetu, wakubwa na wadogo, si ndio? Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unaamini utafanikiwa, utafanikiwa. Wangapi wanaamini kesho wanafanikiwa? Kama unaamini kesho unafanikiwa, mikono miwili juu. Kama unaamini kesho ni zamu yako kufanikiwa, weka mikono miwili juu. Si mbona walobaki hawaamini kama kuna kufanikiwa? Kama unaamini kesho kuna kufanikiwa, weka mikono miwili juu. Weka mikono miwili juu. Alafu sema Mwenyezi Mungu nakuomba na mimi unifanikishe, unitolee hizi shida, unitolee tabu. Washaninyanyasa sana, washanisimanga sana, naomba kesho yangu iwe mafanikio. Nataka niachie hii mashine waimbe wanaoijua tu. Kama hujajua usiimbe, ila kama unaijua hii mashine iimbe. Basi wewe. Kama unaamini unajua, kama mikono miwili juu. Somebody sema yeah, yeah. Sema wow, wow. Sema awezo. Sema kilaga. Sing again. Aha. Ipo siku tayasahau. Kaza moyo. Aha. Amini tutayasahau. Watakuheshimu walokudharau. Hata kukununia. Mawigi masimu. Nitakusaidia. Pochi zenye thamani.
Ona vio aloyumba leo ni Mungu, na ndo atayumba kesho. Amini fungu letu laja. Alisema watazako chungu tunatafuta kwa mateso, hivyo pangani matatizo kawaida, usija kidogo nachowaletea, msinune pokea, nipate moyo na juhudi naziongezea, usichoke niombea, wala nibariki, usinune kipenzi changu yata aha, ipo siku tayasahau, watatuheshimu kaza moyo. Aha, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau, watakununulia awe kila simu nitakuzawadia. Pochi kamani unayoweka walipishia utanikosani ona hiyo Pangani. Tumekubaliana tunakesha mpaka asubuhi, si ndio? Kama mmechoka mimi bado mna nguvu au niwaache mkapumzike? Wanaosema tuendelee, tuweke mikono miwili juu. Wanaosema tusitake mikono juu.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.